Shari wanayohimiza iwafike kama wanavyojihimizia kuletewa heri.
Maliza. Ndio. Aha.
Bila shaka, bila shaka wangalitimiziwa muda wao mara moja, wanajifilia mbali
Maliza. Hey. Mara. Kwa hivyo kutimiziwa muda mara moja ni kufanyaje?
ni kukufa
Na Yesu ameambiwa ndani ya Qur'ani atatimiziwa muda ndio anyanyuliwe wapi? Kwa hivyo ina maana Qur'ani, Mungu wa Qur'ani alisema wewe Yesu nitakuua ndio nikunyanyue.
mbinguni.
Sasa ninataka niweze kugoja mwenye atakayebisha Qur'ani. Sasa mwalimu wangu, nataka niulize katika manabii walio ndani ya Qur'ani waliouawa, Yesu akiwa ndani yao, waliuawa kwa nini?
Naam.
Naomba unisaidie Qur'ani 3:183.
Inasema hivi 383, naye inasema 383 inasema hivi, wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mitume yote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Ndio. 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 Wale waliosema ndio. Maliza. Ndio.
Sema,
Sema wewe Mtume Muhammad,
walikufikieni mitume kabla yangu
walikufikieni mitume kabla yangu
kwa hoja zilizo wazi,
kwa hoja zilizo wazi.
na kwa haya mnayosema, basi mbona mliwaua?
Maliza. Subiri. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alituma mitume kwa hoja zilizo wazi, wakauawa. Mitume wote walio na hoja zilizo wazi waliuawa. Tunauliza, je, wewe Yesu ili uawe ulikuwa na hoja zilizo wazi? Qur'ani 2:87
Katika Suratul Bakara, bi maana sura ya ng'ombe, inasema hivi 80 na ngapi?
inasemaje? 2:87.
Inasema 2:87 inasema, na hakika tulimpa Musa kitabu
Ndio. Na hakika tulimpa Musa kitabu.
na inasema hivi, na tukawafuatishia mitume wengine baada yake, na tukampa Isa
Ndio. Tupe habari. Tukampa Yesu mwana wa Mariamu,
mwana wa Mariam hoja zilizo wazi,
na wale waliopewa hoja zilizo wazi walifanywaje?
waliuawa
Na Yesu akapewa hoja zilizofanyaje?
zilizo wazi.
Ndio akauawa. Hiyo ni Qur'ani, sijataja Biblia, hiyo ni Qur'ani tu, na tunazungumzia kifo cha Bwana Yesu, aliuawa ama hakuuawa? Tushapata ushahidi, manabii wote waliokuwa na hoja zilizo wazi waliuawa. Kama Yesu hakuuawa, itabaki Qur'ani kuwa uongo. Maana kama Qur'ani ni kweli, manabii wote walio na hoja zilizo wazi waliuawa. Sasa ukija hakuuawa, tunafungua mlango mwingine, tunasema kumbe hii haizungumzi kweli. Sasa tunakuja tunaingia ndani ya hiyo Qur'ani. Yesu wakati alipozaliwa alisemaje? Naomba unipe Qur'ani 19:33. Yesu akiwa mtoto mdogo anaongea ndani ya Qur'ani, anasemaje?
Inaitwa Suratul Maryam 33, inasema, anazungumza akiwa mdogo, inasema, na amani iko juu yangu
Hey! Inasemaje? Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa,
na siku nitakayokufa. Kuna haya ambayo nitakuja kutoa baadaye. Mtume aliambiwa, wewe mtume utakufa. Sasa kama mtume aliambiwa atakufa, mpaka wale hajawahi kufa, alikufa. Na Yesu akasema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa. Ina maana Yesu alikufa, maliza chini.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai,
Hey! Kwa hivyo Yesu alikufa na akafufuliwa akawa nini?
akawa hai.
Tunaingia ndani ya Biblia sasa. Tunauliza hayo maneno, Yesu utakufa, utafufuliwa baada ya siku ngapi? Naomba unisaidie 16:21 Mathayo.
Na inasema 16, inasema hivi 16:21, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Inasemaje? 21 Mathayo. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Na kuuawa. Kufanyaje? Kwa hivyo Yesu alisema atafanywaje?
Atauawa,
Na siku ya tatu kufanyaje?
kufufuka.
Yesu ni muongo.
Yesu ni mkweli, alisema atateswa, atauawa na atafufuka. Sasa tunauliza, wewe Yesu, je, walikutesa ama hawakukutesa? Mwalimu wangu, Waibrania 5 yake ya 8
Naam. Waebrania 5 aya 8 inasema hivi.
inasemaje?
Waebrania 5:8 inasema, naye alipokwisha 5:8 ndio hiyo 5:8 na ingawa ni mwana
Inasemaje? 5:8 Waibrania. Waibrania 5:8. Na ikawa ni mwana
alijifunza kutii
alijifunza kutii.
kwa mateso hayo yaliyompata.
Kumbe Yesu alisema atapata nini?
Mateso
Na kumbe mateso ilifanyaje?
ilimpata.
Na akasema nikipata mateso nitauawa. Tunauliza, walimuua ama hawakumuua? Naomba unisaidie Matendo 2:23.
Inasema hivi,
Mateso yalimpata na alisema nitapata na mateso na niuawe, na siku ya tatu nitafufuka. Changamka.
Matendo 2:23, pumzi ya Mungu inasema, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa,
Inasemaje? Maliza. Kumbe alikuwa ametolewa kwa shauri ya nani?
la Mungu lililokusudiwa kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha
Lililofanyaje? Teremka chini. Ndiyo. Nyinyi mkamsulubisha.
kwa mikono ya watu wabaya.
Kwa hivyo akasulubishwa kwa mikono ya watu gani?
Wabaya alisulubishwa wabaya.
Kwa hivyo Yesu alifanyaje? Kwa mikono ya watu nani? Kwa mikono ya watu wabaya. Walipomsulubisha alikufa ama hakufa? 19:33 Yohana. Sasa
19:33 kitabu ni cha Yohana Injili, na inasema hivi 19
ndiyo inasemaje? 33 Yohana Injili.
inasema hivi
Ndiyo. Lakini
lakini walipomjia Yesu, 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 na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
walipomjia nani? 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 Maliza chini. Kumbe alikuwa amefanyaje?
amekwisha kufa,
Na alisema atateswa, alafu afanyeje?
auawe,
Na tumeona alifanywaje?
ameuawa.
Na siku ya tatu afufuke.
Halo. Umebakisha dakika 4.
Dakika 4 hiyo inatosha kukubatiza wewe.
Haya, sawa.
Sasa dakika 4 ndio zimebaki na tushapata ya kwamba amekufa. Kile kimebaki saa hii, alisema baada ya siku tatu atafufuka. Sasa tunauliza, alifufuka ama hakufufuka? Mwalimu wangu, Mathayo 28:5 inasemaje?
Naam, inasema hivi Mathayo 28:5 inasema hivi, malaika akajibu akawaambia
Aya ya 5, malaika akajibu akawaambia,
wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubishwa.
ndio Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema,
Rudia tena, maliza. Kama kumbe Yesu alivuka kama alivyofanyaje?
kama alivyosema.
Swali tunauliza sasa, maana Yesu aliingia kaburini na akafufuka, sasa faida yake gani? 14:9 Warumi, watu wote wako hapa, uwe wa blue, uwe wa brown, nyote ni mali ya Yesu. Kwa nini? Alikufa na akafufuka. Soma andiko, kitabu cha Warumi.
14:9. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Maliza. Kwa sababu hii na kwa sababu alifanyaje?
Alifufuka
Kwa hivyo anawamiliki watu gani na walio?
waliokufa na walio hai pia.
Tunauliza sasa, ataweza kufa tena ama hatawahi kufa tena? 6:9 Rumi.
6:9 Rumi. Na inasema hivi, kitabu ni cha Warumi sura ya 6 mstari wa 9, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena,
Inasemaje? Ndiyo. Maliza. Kumbe Yesu alifufuka hafi nini?
hafi tena
Kwa hivyo saa hii Yesu wako hai milele na maana alikuwa na akafanyaje?
na milele, na akafufuka.
Sasa naomba unipe Qur'ani hii na 157. Hiyo sitaiongelea na mngoja akuje apite hapo.
Hii ni bomu guruneti.
Akija apite hapo sasa tutajuana dakika 10 zijazo. Hebu soma hiyo.
4
457.
Inasema hivi, 157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakimdhani Nabii Isa.
Ndio. Ndio. Maliza. Wala maliza. Nani? Kwa hivyo hiyo Qur'ani inasema ni mwingine alifanyaje?
Aliuawa, aliyesulubishwa, Sio Yesu.
Ni mwingine aliyesurubi, si nani? Sasa hiyo hatuongelei, wacha tuwangojee sasa, tuwasikilize kwanza, alafu ndio tuwape dawa. Mungu awabariki sana Wakristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi na Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amen.